Mbunge wetu Bwana Jalash, na tumekubaliana ya kwamba hii college, mimi nilifika hapa kama miaka 3 iliyopita na nilikuja kuanzisha ujenzi wa college hii. Mimi nafurahi ya kwamba leo tunakuja hapa kuifungua rasmi ili tupatie vijana wa Lang'ata, vijana wa Kenya, vijana wa Nairobi nafasi ya kujifunza hapa ufundi, teknolojia, taaluma zingine zote, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jalash vile amepanga mambo hapa, mimi nimekuja kufungua hii college na mimi nataka niwahakikishie, nimekuja na principal secretary wa mambo ya TVET. Hii college inahitaji equipment, na mimi nataka niwahakikishie hiyo equipment kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewapatia equipment ya milioni 70 kwa hii college yenu, ndio vijana wa hapa waweze kufanya training, waweze kupata taaluma, waweze kupata masomo ya teknolojia na taaluma zingine, ndio watusaidie kuchangia kupeleka Kenya mbele. Sawa sawa, jameni, sawa sawa. Jambo la pili, mwalimu mkuu wa shule hii amenieleza ya kwamba tunahitaji madarasa hapa, ati madarasa ni kidogo. Sawa sawa, sikizeni watu wa Lang'ata. Ananiambia tunahitaji madarasa 8, na hiyo madarasa 8 itagharimu karibu shilingi milioni 15. Sasa mimi namtangazia Bwana Jalash, mimi nitatoa milioni 15 tujenge madarasa ya TVET ya hapa Lang'ata, na ni kwa sababu mimi nataka vijana wa Lang'ata na vijana wa Nairobi. Hapa tunahitaji vijana karibu 2,000 watakaofanya training ndio wachangie katika mambo ya ujenzi Kenya hii, na hata wale tunawapangia waende kazi majuu kule Ulaya pia wawe wamefanyiwa training na wako na certificate ya sawasawa, ndio vijana wetu wa Kenya waweze kupata ajira, tuondoe umaskini, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mumenielewa? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kuanzisha program ya affordable housing hapa Lang'ata. Mnajua pale Soweto tumejenga nyumba 4,000 inaendelea kukamilika. Leo nimeanzisha nyumba zingine 15,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 7,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa kazi ama hamko tayari? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Lang'ata? Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari ama hamko tayari bwana? Muko tayari? Sasa leo na nimemwambia contractor hiyo affordable housing, vijana watakaofanya kazi pale ni vijana wa Lang'ata kwanza. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba pale tuko na slum Nairobi, tuondoe slum, tuweke affordable housing na wananchi wapate kwa bei ya sawasawa, ndio kila mmoja wetu tujihisi ya kwamba tuko katika taifa ambayo tunajivunia. Jambo la tatu, Lang'ata hoye! Mimi nilianzisha mradi mkubwa Jumatatu. Nataka vijana wa Lang'ata munisikize kwa makini. Tulianzisha mradi mkubwa ambayo itatugharimu sisi bilioni 60.
Ya kusafisha Nairobi hii, kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, kujenga sewage system kilomita 60, kudeepen Nairobi River, kuexpand Nairobi River na kujenga nyumba 50,000 mpya. Tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, muko tayari kwa hiyo kazi ama hamko tayari? Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Nasikizeni vijana wa Lang'ata, nataka mnisikize vizuri. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume bwana. Ala, kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta nyumbani? Si lazima ujitume? Mutajituma Lang'ata, mutajituma? Hebu nione wala anasema utajituma kwa hiyo kibarua. Lazima ujitume, sawa sawa. Jambo la nne, mimi najua ya kwamba hii Lang'ata imekuwa na matatizo ya maji kwa muda mrefu, na ndio nimesema leo ile Northern Collector Tunnel sasa tumekamilisha. Maji zaidi 140 billion liters inakuja Nairobi. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete, tumefukisha mpaka kule Karen, na sasa tumeteremsha inakuja.